السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، حديث يا معاذ ابن جبل الأنصاري رضي الله تعالى عنه، waliopokea kutoka kwake ni wengi, akiwemo Abu Wail Shaqiq ibn Salama, Sheikh al-Kufa al-Mukhadram. Kadhalika katika wanafunzi wake Al-Afifu Al-Labib, Al-Faqih Al-Adib, Abu Nasri Muhammad ibn Maimun au Maimun ibn Abi Shabib rahmatullahi ta'ala alayhima. Na ni hadithi ambayo ameihasanisha al-Imam at-Tirmidhi, akasema hadithun hasanun sahih. Ndani yake kuna mafunzo mengi. Sura ya hii hadith, alikuja huyu Muadh kwa Rasuli alayhi salatu wassalam akiwa ameongozana naye safarini, akachukua fursa ya uwepo wa karibu na Rasuli alayhi salatu wassalam, akamwambia nikhabarishe amali ambayo nikiitenda itaniingiza peponi na itaniweka mbali na moto. Rasuli alayhi salatu wassalam akamtajia mambo matano. La kwanza, ampwekeshe Allah katika ibada, tauhid. La pili akamwambia asimamishe sala. La tatu akamwambia atoe zaka. La nne akamwambia afunge mwezi wa Ramadhani. La tano akamwambia ahiji katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana akamtajia arkanul islami al-khamsa, kisha akamwongezea akamwambia ala adulluka ala abwabil khair, nisikujulishe Muadhi mengine katika milango ya khairi. Akamwambia as-sawmu junna was-sadaqatu tudfi'u al-khati'a kama yudfi'u al-ma'u an-nara wa salatu ar-rajuli fi jawfi al-layli. Thumma qara'a qawlahu ta'ala Tatajafa junubuhum anil madaji'i hatta balagha ya'malun. Kisha akamwambia tena, ala ukhbiruka bi ra'si al-amri wa amudihi wa dhirwati sanamihi? Akasema qultu bala ya Rasul Allah. Akaendelea kumhabarisha, akamwambia ra'sul amri al-islam wa amuduhu as-salah wa dhirwatu sanamihi al-jihad fi sabilillah. Kisha akasema tena Rasul alayhi salatu wassalam kumwambia Muadh, ala ukhbiruka bimilaki dhalika kulli? Qultu bala ya Rasul Allah. Akasema fa akhadha bilisani thumma qala kuffa alayka hadha. Faqultu ya nabiy Allah wa inna lamuakhadhuna bima natakallamu bih. قال ثكلتك أمك يا معاذ، وهل يكب الناس في النار على وجوههم أو قال على مناخرهم إلا حصائد ألسنتهم. Angalia hii hadith, Rasul alayhi salatu wassalam anamtajia Muadhi mambo ya kumuingiza peponi, akamtajia nguzo tano za Uislamu, akamuongezea ziada ya kheri, akamwambia juu ya saumu za sunna, akamwambia alayhi salatu wassalam juu ya utoaji wa khiari sadaka, akasema sadaka inazima madhambi mithili ya moto unavyozimwa na maji. Kisha akamwambia na sala ya mtu anaposimama usiku kusali, yani usiache qiyamul laili ewe Muadh. Kisha akazisoma aya, tatajafa junubuhum anil madaji, hukaa mbali mbavu zao kutokamana na magodoro yao wakati wa usiku, wanamuomba Mola wao khaufan wa tamaa, wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kisha akamwambia nisikujulishe ewe Muadh kichwa cha haya mambo, kichwa cha haya mambo ewe Muadh ni Uislamu. Kisha nguzo ya hili jambo ni swala, na dhirwa sanam ambayo huinua Uislamu ukawa juu ni jihad. Kisha akamwambia nisikujulishe ewe Muadh kile ambacho kitaweza kuyadhibiti yote haya, nisikujulishe kile ambacho kinayadhibiti yote haya, arkanul islami al-khamsa, kisha saum, kisha sadaqa, kisha qiyamul layl, kisha al-islam as-sahih, kisha jihad. Nisikujulishe juu ya kile ambacho ukikifanya Muadh kitaweza kuyadhibiti yote haya. Nikasema kwa nini usinijulishe ewe mtume wa Allah? Anasema Muadh, fa akhadha bilisani. Chukua ibra ayuha almuslim, chukua ibra ayuha almuslim, kwamba mtume alayhi salatu wassalam kataja mambo hayo, alafu anamwambia Muadhi nisikujulishe kile ambacho kina uwezo wa kuyakamata na kuyadhibiti yote hayo. Alafu Rasul alayhi salatu wassalam akaukamata ulimi wake, kisha akamwambia Muadh, kuffa alayka hadha, jizuilie na kiungo chako hiki, kwa maana ni kiungo hatari, kina uwezo wa kukuharibia yote hayo. Kuffa alayka hadha, huu ulimi ewe Muadh, zuia ulimi ewe Muadh. Ukitaka zibaki salama nguzo tano za Uislamu, ulimi Muadh. Ukitaka zibaki salama ibada zako za sunna na za kujitolea kwa hali na mali, ewe Muadh, Zuia ulimi Muadh, kuffa alaika hadha. Akasema Muadh, nikasema ya nabii Allah, ewe nabii wa Allah, wa inna lamuakhadhuna bima natakallamu bih, kwani sisi tutachukuliwa kiadhabu kwa tuyasemayo. Akamwambia thakilatka ummuka ya Muadh, abakie mama yako thakla mafjua kwa kuondokewa na mtoto, akukose mama yako ewe Muadh. Ni maneno hayakusudii dhahiri yake, yakusudia yani hujabainikiwa na hili ewe Muadh, akukose mama yako Muadh. Wa hal yakubbu an-nasa fi an-nari ala wujuhihim au qala ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim, kwani kuna jengine Muadh, kuna jengine Muadh ambalo litawatupa watu kwenye moto wa jahannama kiusouso zaidi ya machumo ya ndimi zao. Hadith ameipokea al-Imam Tirmidhi. Walhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ayuha an-nas ibadallah, al-Imam al-Hafidh Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah ta'ala kwenye kitabu chake Jami'ul Ulumi wal Hikam anasema hadha yadullu ala anna kaffa al-lisan wa dabtahu wa habsahu huwa aslu al-khair kullih, wa anna man malaka lisanahu faqad malaka amrahu wa ahkamahu wa dabatahu. Intaha kalamuhu rahimahullah ta'ala bihurufihi. Anasema al-Hafidh Ibn Rajab akikisherehesha kipande hiki cha hadithi kwamba Muadhi, zuia ulimi wako mpaka mwisho wake. Anasema al-Hafidh, hadha yadullu ala anna kaffa al-lisan wa dabtahu wa habsahu huwa aslu al-khairi kulli. Hili linajulisha ya kwamba kuzuilia ulimi na kuudhibiti ulimi na kuweka ulimi kizuizini ndiyo asli ya kheri zote. Asli ya kila kheri ni udhibiti ulimi wako. Wa anna man malaka lisana, na kwamba yeyote yule ambaye ataweza kumiliki ulimi wake, malaka amra, ameweza kulimiliki jambo lake, wa ahkamahu wa dabatahu, na amelidhibiti vyema na ameweza kulizuia vyema jambo lake. Atakayeweza kuzuia ulimi yuko juu ya kheri kubwa, ayuha nasu ibadallah, kwa sababu machumo ya ulimi mabaya ni mengi sana kwa watu. Hivyo watu watakwenda kulipwa siku ya kiyama kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa hasaidu alsinatihim, kwa machumo ya ndimi zao. Jazaa'u al-kalami al-muharram wa uqubatuhu, fa inna al-insana yazra'u min qawlihi wa fi'lihi al-hasanati was-sayyi'at thumma yahsudu yawm al-qiyamati ma zara. Mwanadamu kwa kauli yake aisemayo na tendo lake alifanyalo anapanda jema au baya, kisha ikifika siku ya kiyama atakwenda kuvuna imma jema au baya. Faman zaraa khaira min qawlin au fi'lin Yeyote atakayepanda zuri, iwe ni neno au tendo, atalipwa na Allah. Fa innahu yahsudu alkarama, faman zaraa khairan min qawlin au fi'lin hasada alkarama, atakayepanda mema maneno yake au matendo yake atavuna ikramu ya Allah subhanahu. Wa man zaraa sharra, na atakayepanda shari kauli yake au tendo lake, hasada ghadan nadama, kesho atakwenda kuvuna majuto. Haya amesema Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali rahmatullahi ta'ala alayhi. Ayuha nnasu ibadallah, katika mabaya ya ulimi, katika mabaya ya ulimi tuliyokuwa nayo sisi wa leo kwa kiasi na kiwango kikubwa, alghiba wan-namima, ni usengenyi na ufitini. Haya ni mabalaa yamewakumba wengi katika umma wa Kiislamu, ikawa kwao ni mithli ya dhahira ambayo ipo katika saha, an-namima, ufitini. Angalia kule katika hadith, Mtume anamtajia Muadhi ambalo litamuingiza peponi, alafu mwisho anamwambia haya huharibiwa na ulimi. Sadaka ngapi umezitoa wewe tangu balighe yako mpaka leo? Swala ngapi za sunna umezisali tangu balighe yako mpaka leo? Ya ngapi ya faradhi umeyafanya tangu balighe yako mpaka leo? Yaharibiwa na ulimi, yaharibiwa na ulimi kwa maneno ya ufitini. Unayokaa kwenye jilsa ya dakika 2, ya dakika 3, huenda hukuwa wewe ni msemaji, lakini yamesemwa mbele yako, ulinyamaza. Ukinyamaza katika maneno ya fitina na umbea na ghiba, basi wewe umeshiriki. Haya ndio wanayosema ahlul ilm, haya ndio wanayosema ahlul ilm. Mimi sikusema, lakini ulikuwepo, ulionya, ulikataza, ulikemea. Pale ambapo hawakukusikia uliondoka. La, anta minhum, anta minhum, wewe ni miongoni mwao. Ayuha nnasu ibadallah, وقد علمنا الله سبحانه وتعالى في كتابه معاملة النمام وعدم الإصغاء إليه، فقال سبحانه: ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم. Hizi ni aya kwenye kitabu, hizi ni aya kwenye kitabu. Anayesema haya Rabbuna Khaliquna Ilahuna Subhanahu wa Ta'ala, anatuambia jinsi gani ya kutaamaliana na mtu mfitini wa maneno. La tuti' kulla halaf mahin, na wala usimtii ewe Muhammadi kulla halafin, kulla insan kathir alhalf, kathir alhalf, kila mtu ambaye anakithirisha kuapa sana. Mahin ay kadhab hakir, muongo dhalili kabisa, huyo si wa kutiiwa ewe Muhammad. Hammazin ay mughtabin linnas, msengenyi anayewasengenya watu, huyo hatiiwi ewe Muhammad. Masha binamim, mwingi wa kutembea na maneno ya fitna baina ya watu, huyo hatiiwi ewe Muhammad. Manna'in lilkhair ay bakhil bilmal, mwenye kuzifanyia ubakhili mali za Allah. Mu'tadin ay mutajawizun haddahu fil udwani ala nnas, aliyepituka mipaka kwenye kuwafanyia watu mabaya. Mu'tadin athim kathirul atham. Hammazin masha'in binamim manna'in lilkhair mu'tadin athim, hawa si wa kutiiwa ewe Muhammad. Wanasema ulama, Mtu yeyote ambaye ana tabia ya ufitini, kufitini baina ya watu, ukimchunguza vyema utakuta asili yake ni mwana wa haramu. Ukichunguza vyema asili yake utakuta ni mwana wa haramu au anatuhumiwa kwenye nasaba yake. La yakunu namam illa zaniman, kama alivyosema Allah, utullin ba'da dhalika zanim. Utullin, amepea kwenye maasi na kufru zake, na baada ya yote hayo zanim, anatuhumiwa kwenye nasaba. Wakasema ulama baadhi salaf, la yakunu namamu illa zaniman, hawi mtu mfitini isipokuwa ni mwenye kutuhumiwa kwenye nasaba. Kwa wewe kama ni mtu hur, insanun hur, baba yako ni muungwana, mama yako ni muungwana, mtoto wa chumo la halal, hizi si zako tabia, hizi si zako tabia, hizi ni tabia za ambao hutuhumiwa katika nasaba zao, kama alivyosema baadhi salaf. Ayuha nnasu ibadallah, na hili lilipita katika tarikh. Mtawala mmoja katika watawala wa Basra, mjukuu wa sahaba Abu Musa al-Ash'ari, anaitwa Bilal, Bilal ibn Abi Burda al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu wa arda, rahmatullahi ta'ala alayhi. Bilali alijiliwa na bwana mmoja, saa ila Bilal ibn Abi Burda, alifanya wishaya, maneno ya fitna, bwana mmoja kuja kwa amiri Bilal akimtuhumu mmoja katika watu wa Basra kwamba amepeleka maneno ya fitna, maneno ya chokochoko, maneno ya kadha. Amiri wa Basra Bilal akamwambia, intadhir hatta akshifa ank, subiri mpaka nikupekue wewe uliyeniletea habari. Wa ba'da albahth wajadahu ibn zina, na baada ya kupekua huku na kule akakuta yule aliyemletea zile habari ni mtoto wa zinaa. Ayuha nnasu ibadallah, haya maneno anayasema al-Allama Muhammad bin Salim al-Baihani al-Yamani rahmatullahi ta'ala alayhi, na akasema walau lam yakun fi tahdhiri min amali an-nammami illa qawlu Allah jalla dhikruhu lakana kafiyan wa mughniya. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mmeamini, in jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu, akikujieni mtu muovu kwa habari yoyote, kwanza tabayanu, ithibitisheni, antusibu qauman bijahala, msije mkawasibu watu kwa ujinga, watu walio mbali na hatia, fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, mkapambaukiwa kwa yale mlioyafanya ni wenye kujuta. Kwa nini mujute wakati mmepewa njia na Allah subhanahu wa ta'ala? Zuia wako ulimi, ewe Muadh. Ulimi ndiyo milaki dhalika kulli, ndicho ambacho kitazuia yote hayo. Ulimi ewe Muadh. Sala, zaka, saumu Ramadhan, hajjul bait, sadaqa, qiyamul layl, milaki ya vyote hivi ulimi, ewe Muadh. Haya kayasema ar-Rasul al-Akram. Ayuha an-nas ibadallah, mashekh na wanawazuoni, al-ulama la yatabaghadun wa yakhtalifun li shay'in ba'da al-hasadi illa an-namima. Haya anasema Sheikh Muhammad bin Salim al-Baihani, wanawazuoni mara nyingi hawachukiani wala hawakhtalifiani baada ya tatizo la kuhusudiana. Ukitoa husda baina yao, kinachofuata ni maneno ya ufitini wanayoletewa. Ameyasema Muhammad bin Salim al-Baihani, al-ulama la yatabaghadun wa yakhtalifun fi shay' au li shay'in ba'da al-hasad illa an-namima yas'a biha al-juhal bainahum, ufitini ambao unaendeshwa na watu wajinga baina yao. Fayankulu ba'd at-talamidhi kalama ustadhi, ananukuu mmoja wa wanafunzi maneno ya ustadhi wake.
Mubaddalan wa muharrafa, akiwa ameyageuza ameyakengeusha. Fayusabbibu likhabthihi wa baladatihi alfitnata ash-sha'wa, matokeo yake anasababisha kwa uchafu wa moyo wake na uzito wa uelewa wake, anasababisha fitna mbaya kabisa ambayo yuthiru awatif aljuhal, fitna ambayo itaamsha hisia za watu wajinga juu ya shekhe wake, kiasi ambacho wayaftahu liulamai su baba ta'ni ala shaykhi, anawafungulia wanawazuoni wabaya mlango wa kumtani shekhe wake. Yeye kafungua huo mlango kwa wanawazuoni wabaya, yeye yakapatikana yanayopatikana katika saha. Madhara ya ulimi, madhara ya ulimi. Na huenda anasema Al-Bayhan, waqad yadkhulu an-nammamu buyuta Allah lilibada, huenda mtu mfitini akaingia kwenye nyumba za Allah kwa ajili ya ibada, fayakhruju ma'zuran ghaira ma'jur, atoka msikitini amepata madhambi, hakutoka msikitini amepata ujira na thawabu. Kwa nini? Badala ma sami'a min al-khitaba wat-tadris bima sha'at ilayhi nafsuhu al-khabitha, ameshabadilisha maudhui ya khutba anavyoitaka yeye, ameshabadilisha darasa ambalo limesomeshwa kwa uelewa wake yeye na kwa lengo lake yeye na nafsi yake mbaya. Atoka nje ya msikiti hakufaidika na khutba wala darasa. Badala ya atoke akiwa ana thawab, atoka akiwa ana iqab na dhambi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya tunaishi nayo katika matatizo. Zuia wako ulimi ewe Muadh, kuffa alaika hadha. Wanasema ahlul ilm, wa fi hadha bayan khatari lisan, na katika hili kuna ubainifu wa hatari ya ulimi. Wa annahu huwa alladhi yuqi'u fil mahalik, ulimi ndio ambao unawaangamiza watu, ulimi. Na ndio maana ikaja hadith aliyotaja al-Imam al-Bukhari na al-Imam Ahmad kutoka kwa Abu Huraira, yaqulu nabiyuna alayhi salatu wassalam, innal abda la yatakallamu bil kalima min sakhti Allah la yulqi laha bala yahwi biha fi jahannam. Huenda mja akasema neno dogo limemtoka katika ulimi, halijali, kasema tu, kataka watu wafurahi, hakulijali lile neno na kulichunga uzito wake, lamtupa kwenye moto wa jahannam. Haya akasema ar-Rasul al-Akram alayhi salatu wassalam. Na ndio maana kadhalik miongoni mwa sababu za adhabu za makaburini, kama ilivyokuja hadith aliyoitaja al-Imam al-Bukhari na Muslim na al-Imam Abu Abdullah Ibn Majah bialfadhin mutaqariba, kwa lafudhi zenye kukaribiana, kutoka kwa Abdullah Ibn Abbas, na lafudhi hii ni ya Imam Ibn Majah kwenye Sunan. Anasema Ibn Abbas, marra Rasulullah sallallahu alayhi wasallam biqabrayn jadidain faqala innahuma la yu'adhaban wama yu'adhaban fi kabir, amma ahaduhuma fakana la yastanzihu min bawlihi wa amma al-akharu fakana yamshi bin namima. Angalia hatari ya ufitini, hatari ya ulimi. Anasema Ibn Abbas, alipita Rasul alayhi salatu wassalam jirani na makaburi mawili mapya, akasikika akisema innahuma la yu'adhaban, wawili hawa wanaadhibiwa hapa. Wama yu'adhabani fi kabir, na wala hawaadhibiwi kwa jambo kubwa sana katika mtazamo wenu, lakini kwa Allah ni madhambi makubwa. Ama mmoja wao huyu, fakana la yastanzihu min bawli, hakuwa akijichunga na kujitakasa juu ya cheche zake za haja ndogo, hajali wapi zimemwingia kwenye mwili au zimeingia kwenye nguo, hajali, anaadhibiwa kwa kosa hilo. Wa amma al-akhar, na ama huyo mwingine kazi yake alikuwa anatembea baina ya watu na maneno ya ufitini baina yao, yanqulu kalama ghairihi biqasdi al-idrari wa iqa'i al-khilaf wal-waqi'a fi an-nas. Hii ndio ilikuwa kazi yake huyo. Kazi yake anachukua maneno ya watu, lengo lake aharibu mahusiano yaliyopo baina ya muallim na mwanafunzi wake, baina ya mke na mumewe, baina ya mzazi na mtoto wake, baina ya mfanyakazi na mwajiri wake. Huyo alikuwa na kazi hii, adhabu yake iko hapa. Haya ameyasema ar-Rasul alayhi salatu wassalam. Ayuha nasu ibadallah, maneno mazuri yaliyoje aliyoyasema al-Imam Ibn Daqiq al-Eid rahimahullah ta'ala, aliyoyataja al-Imam as-Subki ash-Shafi'i katika Tabaqatu ash-Shafi'iyyah al-Kubra, kwamba amesema Ibn Daqiq, ma takallamtu kalimatan wala fa'altu fi'lan illa wa a'adadtu lahu jawaban baina yaday Allah, baina yaday Allah azza wa jalla. Sisemi neno lolote, anasema al-Imam Ibn Daqiq, sifanyi lolote isipokuwa ninalolisema na ninalolifanya tayari nimeshaliandalia majawabu kwa Allah siku ya Kiyama. Hii ndiyo njia yake na dira ya al-Imam Ibn Daqiq. Nilisemalo kwa akili yangu, kadhalika nilifanyalo naliandalia tayari majawabu mbele ya Allah siku ya Kiyama. Hivi watakiwa uwe ayuha almuslim, hivi ndivyo ambavyo watakiwa uwe ayuha almuslim, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqib atid. Ma yalfidhu min qawlin, hasemi hu mwanadamu qawli yoyote, iwe ya kheri iwe ya shari, illa ladayhi raqib, isipokuwa anaye malaika raqib, ay muraqibun lah, anayemchunga, atid ay hadiran lihali la yufariquh, yuko naye hamwachi, kila kitu kinadhibitiwa. Elewa hili ayuha almuslim. Takallam wasaddid mastata'ta fa innama kalamuka hayyun, kalamuka hayyun. Haya anasema al-Imam Abu al-Fath al-Busti, kalamuka hayy wa ghayru hayy jamad. Kisha akasema rahmatullahi ta'ala alayhi, fa in lam tajidi qawlan sadidan taquluhu, ukiwa hujapata neno la sawasawa la kulisema, hujapata neno la sawasawa la kulisema, fasamtuka an ghairi sadidi sadadu, basi kule kunyamaza kwako kuto kukizungumzia kisichokuwa sawa, kule kunyamaza kwako huo ndio usawa. Haya amesema Abu al-Fath al-Busti rahmatullahi ta'ala alayhi. Ayuha nasu ibadallah, kumbukeni maneno ya Rasul alayhi salatu wassalam kila wakati. Zuia ewe Muadh ulimi wako. Kumbuka maneno ya Muadh, sisi tutaadhibiwa kwa tuyasemayo. Akukose mama yako ewe Muadh, kwani kuna ambacho kitawafanya watu waingie kwenye moto wa Jahannam.